Sisi kama serikali kuu tumewapa nyinyi mamlaka, kwa maana sheria imewapa mamlaka ya kujisimamia wenyewe na kujipangia mambo yenu wenyewe. Lakini mamlaka haya yako ndani ya kapu, hutoki nje ya nini? Ya kapu. Yaani kwa tafsiri nyingine yana mipaka pia na yana mwisho, yani yana sehemu yamewekwa. Kwa hiyo tuangalie kwamba kila tunachokifanya ni kwa maslahi tu mapana ya wananchi wetu kwa Tanzania nzima na hasa kwa Rombo. Pia napenda kuwatangazia kwamba sasa hivi hata uhalifu Rombo kwa kipindi cha miezi 6 hizi tangu tufike, kwa mikakati ambayo tumeiweka, unaweza usituone sana, lakini imepungua kwa zaidi ya 50%. Ni mtendaji wa kijiji na halmashauri imethibitisha kwamba amekula nini? Amekula fedha. Mtendaji yule kabla ya kuzilipa zile fedha, wakati mashauri yanaendelea, anapandishwa cheo, anakuwa mtendaji wa kata. Hivi hiyo picha yake ni nini? Si maana yake ni kuwahamasisha wale wengine wale fedha ili wapandishwe nini? Vyeo. Na kwa vyovyote vile upandishaji ule kwa vyovyote vile utakuwa ni rushwa. Utampandishaje mtu anashutuma? Kwa hiyo wako wengi waliokula zile fedha, lakini hakuna hatua zinazochukuliwa mpaka tunatumia nguvu kubwa. Sasa tunachojaribu kusema hapa kwamba hilo mlielewe. Mtajadili makabrasha haya kwa uzuri kabisa, lakini picha kwa wananchi inaweza ikawa sio nzuri kwenu. Sasa wakati nyinyi hamhusiki, mmekuja tu juzi, lakini ukishavaa hilo joo, nani anajua kwamba wewe husiki? Atajua tu unafanya nini? Unahusika. Kwa hiyo sisi kipaumbele chetu cha kwanza kiwe ni wananchi wale waliokuwa wengi. Ndio hata hao wenzetu wa TANESCO kila siku tunawataka mpango wao, kila siku kwamba mpango wenu ni upi. Kwa hiyo na nyinyi muujue huo mpango wao kwamba ni wapi watapeleka umeme na ni lini. Wanasema ni miradi, yani nguzo zikishakuwa zaidi ya 2 labda ni 4 mpaka waombe fedha. Sasa nyinyi lazima mjue commitment yao kwamba kwa mfano pale Wama umeme unaenda lini, kule Holili maeneo ya jirani umeme unaenda lini, kijiji gani na kata gani unakuja lini, ili wewe mheshimiwa diwani ukiulizwa kule majibu yako yawe ni ya ukweli, sio majibu ya kusema tutakuja tu hapa, tuko karibu kukamilisha. Hiyo hayo maneno hayo ya siasa yaliisha wakati wa kampeni. Na mimi nawaambia niko nyuma yenu na niko mbele yenu kwa jambo lolote, na nitawasapoti kwa jambo lolote ambalo mnaona kwamba tunatakiwa tulifanye ili wananchi wetu waweze kufaidika. Wako waheshimiwa, sije akawa yani hicho kigezo hicho kisije kikawa ni sababu ya kuumiza wananchi wengine kwa kuwekea mapato yaliyokuwa mengi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hiyo lazima muwe makini nayo. Lakini cha pili, hizi taarifa mziangalie sana mnapozisoma. Msitaki kuaminishwa tu mheshimiwa mwenyekiti. Sababu mimi kwangu hawa wataalamu washaniletea taarifa nyingi ambazo ni za uongo. Kwa mfano za ujenzi wa madarasa. Mimi sina siri, sababu nikishakuwa na siri hapa nitamsema pembeni, nitapata dhambi. Unasema madarasa tumejenga kwa 100%. Ukifika kule hata 60% bado. Tunaanza kugombana huku nyuma. Kwa hiyo ninyi ndio watu wa kwanza sasa kusema kwa nini. Kwa hiyo kama umedanganywa kwenye taarifa moja, maana yake kuna uwezekano wa kudanganywa kwenye taarifa zingine. Wasiwasi umenijaa kwenye nafsi yangu dhidi ya, kwa sababu halmashauri hii serikali kuu inahudumia wananchi kwa asilimia zaidi ya 75 kupitia halmashauri mbalimbali za wilaya au za manispaa na kadhalika. Kwa hiyo TANESCO ni kitengo kimoja tu kinahudumia umeme. Ukienda TARURA kinahudumia barabara, ukienda maji kinahudumia maji. Kwa kweli hivi vitengo sasa hivi nikiri tu ukweli, kuanzia TANESCO inafanya kazi vizuri kwa sasa hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.